Mimi jambo la kwanza nawapongeza sana chama cha netiboli, dokta wangu, mwalimu wangu, na nauona mwanga kwenye uongozi na nawapongeza sana kwa sababu ukiachilia mbali hii kozi ambayo inakuja kuifungua kwa mara ya pili, hatuna muda mrefu sana.
Asante.
Tumeshafanya kozi ya kwanza pale Uhuru, wengine inawezekana mlikuwepo, wengine hamkuwepo, ndo sasa hivi mmekuja. Lakini inaleta faraja sana kuona ndani ya kipindi kifupi unatoa mafunzo, unapata wataalamu wengi. Kwa hiyo mimi lazima niwapongeze chama cha netiboli kwa kuorganize haya mafunzo. Inajulikana kabisa Tanzania tuna changamoto ya uhaba wa wataalamu wa michezo. Population yetu ni kubwa mno. Lakini tunaagiza makocha kwa mfano kwenye mpira wa miguu kutoka Burundi, kutoka sijui wapi. Burundi ni kinchi kama Kigamboni tu, lakini inafikia hatua sisi tunaagiza kutoka kule. Ina maana kuna juhudi za makusudi kama hizi zinazofanyika hapa hatukuzifanya miaka mingi nyuma, ndio maana tumefika mahali tumefanya nini? Tumekwama. Kwa hiyo ndio maana ninapoona chama kimejitambua na kujipambanua na kuona sasa tufanye jambo hili, mimi lazima niwapongeze sana sana sana. Lakini siwapongezi kwa hilo tu, nawapongeza pia kwa utulivu ulioko kwenye chama. Tuna changamoto kubwa sana ya uwepo wa migogoro kwenye vyama. Kukiwa na migogoro hakuna maendeleo. Na hapa ndo pale ambapo mtendaji wa baraza mimi naonekanaga na matatizo au mbabe au mkali au, lakini hapana, lengo letu ni kunyoosha. Niwaambieni ukweli, chama kikiwa na migogoro hatuwezi kukaa tukaplan tufanye mafunzo kama haya, kwa sababu kila mtu anazungumza la kwake. Lakini kwa kipindi cha hivi karibuni niwapongeze, kumekuwa na utulivu ndani ya chama. Na niombe utulivu huu uendelee, kwa sababu haya matunda tunayaona yanatokana na utulivu uliopo. Hamuwezi kuplan kitu chochote kama hakuna utulivu ndani ya chama. Hatukosi kugongana kwa maana ya binadamu, na sisi ni binadamu, kila mtu ana hulka zake, lakini tuwe tunavumiliana na kupokeana na kuyamaliza ndani bila kuyatoa nje, kwa sababu tuna discourage wadau wetu wengine wa nje tunapokuwa tuna mizozo ndani ya chama. Kwa hiyo nawapongeza sana, lakini nawapongeza pia kwa kazi kubwa mnayofanya hata katika kuendesha mashindano mbalimbali. Tumeona mmefanya mashindano yenu ya klabu bingwa, na hivi leo nina taarifa mpo Zanzibar kule mmeanza mashindano ya muungano na yanafungwa kesho.
Ndiyo, nafungwa kesho.
Unaona ule uhai wa chama. Yaani jamani, kuwa kiongozi wa chama sio kubeba title na kuzunguka nayo kwamba ukiitwa kiongozi mahali mnaenda kukutana na viongozi upo pale. Kiongozi ni kubeba majukumu, na yale majukumu yatajitambulisha yenyewe kwamba tunaona kuna activities zinafanyika, mashindano yanafanyika, mafunzo yanafanyika, tunaonekana tuko huko, tunapambana kuibua vipaji. Kwa sababu tukishakuwa na mafunzo kama haya, tumeshapata wataalamu wetu wana train watoto kule, alafu hakuna mashindano yanayofanyika. Tunawapimaje hawa kwamba walifanya walichokifanya wameenda kukifanyia kazi? Kwa hiyo ni lazima kuwe na mwendelezo wa mipango ambayo tukisha train walimu, lakini tuone hao walimu na makocha na waamuzi tunawapa majukumu gani. Watu watakata tamaa ya kushiriki mafunzo kwa mfano ya uamuzi, kwa sababu akishafanya mafunzo anaenda kuchezesha wapi? Hakuna mashindano. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mashindano, na nimefurahi nimeona juzi tena kuna mashindano ligi ya mkoa wa Dar es Salaam imefanyika Kigamboni. I don't know kama ni ya mkoa wa Dar es Salaam au ni ya level gani, lakini niliona kuna kitu kinafanyika mikoa yote.
Mikoa yote inatakiwa endelezwe daraja la tatu.
Hiyo ni credit ambayo nisipoizungumza kama mtendaji mkuu nitakuwa sijawatendea haki. Kwa sababu kilio cha Watanzania wengi ni kwamba mashindano unakuta yanafanyika kwenye level za juu, lakini huko chini hatuoni yameanzia wapi. Ni lazima yawe na mahali pa kuanzia. Michezo inaenda like a pyramid. Chini ni mass participation wote. Alafu unavozidi kwenda wanavokuwa wanapungua, wasiokuwa na vipaji wanabaki huko kufanya kwa afya, wenye vipaji mpaka inakuja kukaa kama cave. Sasa wanaoweza kutufikisha huko ni mipango kama hii inafanywa na chama, lakini na nyie wenzetu ambao mmekubali kutuunga mkono kushiriki mafunzo ili mkatusaidie kutekeleza hii mipango, hii pyramid ikae vizuri na tuweze kupata wale elite athletes pale juu wengi wa kutosha. Kwa hiyo mwenyekiti na kamati yako yote ya utendaji, naomba mchukue hizi pongezi kwa dhati kabisa.
Tunazichukua mkuu.
Asante sana. Lakini pia naomba niwapongeze washiriki, na nimefarijika sana. Nilikuwa naandika hapa kuna mikoa ya Dodoma, Morogoro, Kagera, Mtwara, Dar es Salaam, Geita, Rukwa, Manyara, Pwani, Singida, Singida kuna Kilimanjaro, lakini kuna vyuo, kuna Singachini na kuna mshiriki kutoka Wizara ya Elimu. Kitu ambacho sisi, yani kwangu mimi nafarijika sana. Hichi ninachokiona hapa kinaonyesha ni jinsi gani wataalamu wanapotoka hapa watatawanyika kwenda kufikia ile mass participation. Kwa sababu ukiwa unafundisha watu lese wa Dodoma tu au wa Dar es Salaam tu, Watafundisha Dar es Salaam, lakini hatuna netballers mkoa wa Manyara. Ni kweli wale wanajulikana wako vizuri kwenye mchezo wa riadha, lakini ni kweli hawawezi kucheza netball. Tena tuna watoto wenye hate sana kule wa Kimasai. Sijui tunaelewana? Ni kweli kwamba tuna kutoka Kagera Wahaya hawawezi kucheza netball?
Kweli.
Wako tena wana hate nzuri sana, tunaweza tukawa engage na tukaweza kuwashirikisha tukapata timu zetu ambazo ni nzuri. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana na ninawapongeza sana washiriki mliotoka mbali, mliotoka hapa Dar es Salaam, mliotoka sehemu mbalimbali kuja kushiriki katika mafunzo haya. Wito wangu kwenu viongozi wa chama ni kwanza kuendelea haya mazuri tuliyoyaona. Wanasema mgema akisifiwa mtembo ulitia maji. Nadhani lisitokee. Kwamba huu utulivu tuliona ndani ya miezi kadhaa na tayari tunaona mambo makubwa mnayafanya, tunaomba uendelee.
Sawa. Asante.
Lakini pia naendelea kusisitiza, naomba muwatumie hao wanaopata mafunzo hapa.
Sawa.
Yaani tusikariri kuendelea kutumia. Ni kweli na nimefurahi madam umezungumza kitu kikubwa sana kwamba sasa mnakwenda kuwaweka kwenye ranks. Kwamba mtu akishachezesha mechi zake kadhaa basi aonekane, apimwe kama anatosha, asogezwe juu, asogezwe juu, aendelee kwenda juu. Hiyo itamfanya awe na msukumo wa kufanya, kwa sababu the more atakavyofanya nyingi ndo the more atakavyopandishwa juu. Lakini pia na coaches tuone ametrain watu wa level gani, amefikisha watoto wangapi wapi, hata kwenye mashindano ya shule huko. Hata kama mtu sio mwalimu lakini yuko kwenye eneo la karibu na shule, unaweza ukaenda shuleni ukaomba watoto ukasaidia kutrain, tutakuona. Yaani jamani, hii sasa hivi dunia imeshakuwa ni ndogo sana. Hata through social media, I can tell you kuna watu tunawafahamu wako mbali sana huko, lakini kuna vitu wanavifanya kwenye michezo, unaweza ukampoint kutoka kule. Kwa hiyo jitihada zako itaonekana, utafika mahali na wenyewe tuwape fursa za kufundisha hizi timu ambazo ziko kwenye hizo levels. Na sisi tunaweka nguvu nyingi sana sasa hivi kwa vyama vile ambavyo yale mashirikisho ambayo sio ya michezo specific, kwa mfano Shimiwi, Shimisemita, na tumeshaandika waraka na mwongozo tumewapelekea kwamba wahakikishe wanashirikiana na chama katika kufanya shughuli zao ikiwemo eneo la waamuzi pamoja na makochi. Kwa maana hiyo ina maana sasa enforcement inapoanza, nyie chama muanze kutoa priority kwa hao watu ambao wanaacha shughuli zao, wanatumia nguvu zao, wanatumia pesa zao, wanakuja kupata mafunzo, alafu in return fursa za kazi, pamoja na kwamba wanafanya zile za pale, basi wapate na zile za kutoka ambazo zitawapa kipato hata kama ni kidogo. Kwa hiyo niliona nitoe wito huo kwa nyie chama, na huu wito naomba nisiutoe kwa chama hichi kwa sababu naona kuna vyombo viko hapa. Huu wito uende kwa vyama vingine vyote kwamba tunataka kuona vyama ambavyo viko active vinafanya kazi. Watu wafanye mashindano yao, watu wa engage partners, watu wafanye mafunzo, tupate wakufunzi na waamuzi, watu wafanye refresher courses. Sheria zinabadilika kila kukicha. Tusikariri kwamba yule ambaye alishapata mafunzo basi ndo huyo huyo. Hapana. Tuwe na utaratibu wa kuwa na vizazi vipya, tuwachanganye kabla wale wengine hawajachoka kabisa. Kuna mchezo mmoja huko una hali mbaya, yani hakukuwa na succession plan. Kwa hiyo kuna vita kubwa huko kati ya wazee na vijana ambao sasa ndo wanaanza. Sasa vijana bado hawajawa competent, wazee nao wameshindwa. Wana competence lakini wameshashindwa. Hapo katikati kuna ombwe. Sasa mimi hili ombwe sitaki kuliona kwenye netball, na naomba niendelee kusisitiza tuendelee kufanya haya mambo kwa manufaa ya kupush mbele tasnia yetu ya michezo. Lakini wito wangu mwingine ni kwenu wakufunzi, nimeshazungumza na nitaendelea kusisitiza. Watanzania tuna ile hulka ya kusema unapata cheti chako, ukiitwa unasubiri siku cheti kiitwe. Yaani hicho cheti hakina value kama hukifanyii kazi. Kufanyiwa kwake kazi watu wataona. Kuna watu hawajawahi kusoma lakini kuna mambo makubwa wanayafanya. Lakini cheti ni added value pale ambako inatokea kuna utaratibu, mfumo rasmi, let's say wa kiutaratibu ambao unatakiwa kuchuja watu. Mtu atakuja atasema mimi nina uwezo huu, nimefanya haya na haya na haya, lakini cheti kitakuongezea thamani zaidi kwamba katika 10 mliofanya, lakini huyu basi ana added advantage ya kwamba ana na nini? Ana na cheti. Tusiipe value cheti kabla ya kitu tunachokifanya. Yaani kile cheti kiwe ni nyongeza ya mambo makubwa ambayo unayafanya, watu wavutiwe kukupa majukumu mbalimbali. Lakini pia niwaombe mnapokuwa kwenye fursa zenu huko za mikoa, msiache kushiriki kwenye uongozi wa vyama kwenye ngazi za mikoa, kwa sababu watu ambao mnakuwa mmeshapata hizi knowledge kama hivi, nendeni pale muwe hata kama hamjapata nafasi ya kuwa wenye viti, makatibu na kadhalika, lakini pateni nafasi hata ya kuwa washauri. Wawa opt kama wajumbe wa kamati mbalimbali mule, muwe washauri na muonekane mnafanya kazi kweli. Hiyo ndio itawafanya mjenge mikoa iwe imara. Mikoa ikiwa imara ndio itaweza kuquestion hata mashirikisho na vyama vya kitaifa.